Kiufupi tu swali la msingi kuhusiana na mafuta ya upako. Kama ilivyotangulia kusema, mimi ndio niliyaleta mafuta haya katika Uislamu baada ya kuiona dunia inapotea, watu wanahangaika, wanawayawaya kwa kukosa maarifa, ndio nikabidi nije niwajulishe watu juu ya mafuta haya ya upako. Naomba niwaambie mafuta haya ya upako nilivyoyaleta mimi, sikuleta kwa dhamira watu wapite mitaani kama nyaunyau vile wanavyofanya. Haya kazi yake naifahamu mimi kwa sababu ndio niliyaleta mafuta haya katika jamii.
Labda wakati unaleta katika Uislamu haya mafuta, wewe uliyatambulisha kwa jina la upako au kuna jina lingine ambalo ulitambulisha?
Kwanza kabisa naomba niseme neno moja, neno upako. Upako tafsiri yake ni kupakaa, ndio neno upako. Hata wao makanisani wanaposema upako maana yake ni kupakaa. Hapa wameficha neno, wameficha neno ili wasije wakayatambulisha mafuta kwa jina fulani, yasije watu wakajua kwamba kinachofanya kazi ni kitu fulani. Lakini upako maana yake ni kupakaa. Mimi nilivyoingia, nilivyoyaleta katika Uislamu kuyatambulisha, nimeyatambulisha kwa jina lake halisi, yanaitwa mafuta ya Anofensi, ndio mafuta yenyewe. Lakini mafuta haya pia huwezi kumkuta mtu anayamwaga mwaga ovyo kwa sababu ni ghali bei yake. Huwezi kukuta mtu anachupa anarusha tu anamwaga mwaga ovyo, hapana. Kwa hiyo neno upako ni kupakaa. Neno halisi la mafuta haya yanaitwa Anofensi, ndio mafuta yenyewe. Na hata ukiangalia katika lebo hii utakuta hapa imeandikwa Anofensi, ndio mafuta yake na ndio jina lake yanavyoitwa. Neno upako maana yake ni kupakaa. Labda hoja itakuja katika walioanzilisha. Kina nani walioanzisha neno hili upako? Hakika kabisa neno hili limeanzishwa na viongozi wa makanisa, wachungaji ndo wameanzisha hili neno. Lakini mimi nilikuja kutafsiri watu maana ya upako ni kupakaa.
Wanaweza kupata faida, ukafafanua, ukaelezea faida na matumizi ya haya mafuta ya upako kwa urefu sana.
Asante. Sasa kwanza nishukuru, kuna kijana ni mdogo wangu niseme kiumri, au anaweza kuwa hata mwanangu, na ni kijana sharifu. Mimi nafikiri kibinadamu tu amefanya kazi ya Mungu, lakini ameteleza baadhi ya maeneo. Amefanya kazi ya Mungu na ameteleza kibinadamu kwa sababu ile kupita manyaunyau, wafukua vitu hapa, labda hili ndio tatizo. Lakini kifupi yeye mwenyewe anafahamu alipokosea, naamini atajirekebisha. Na vile vile naomba niwaeleze juu ya mafuta haya sasa kiundani zaidi. Mafuta haya yanaitwa mafuta ya Anofensi. Mafuta haya ndio yanatumika sio kufukua vitu, kuita kama vile wachawi wanakuja wenyewe. Kwa mfano mimi ndio niliita wachawi Zanzibar, nikazungusha, nikapaka kitambaa mafuta, kikazungushwa pale uwanjani, wachawi walikuja, wachawi walifurika. Katika kufurika kule wachawi walivyokuja wakaanza kusema mimi mchawi, mimi nimefanya hiki, mimi nimefanya hiki. Nadhani ukiangalia katika CD ya Zanzibar utakuta mimi nimepambana na wachawi. Kwa hiyo kazi ya mafuta haya, haya ndio mafuta halisi yenyewe ninaye mimi. Mafuta halisi yenyewe ninaye mimi, haya mafuta ya Anofensi. Kwa hiyo neno hili upako labda tulikosa kwa sababu lilianzishwa na wachungaji. Lakini hili neno upako tafsiri yake, neno lake tafsiri Kiswahili ni kupakaa. Ila wao ndio walioligundua. Lakini mafuta haya ya Anofensi yana kazi zifuatazo. Kwa mfano, watu waliosibiwa na uchawi, waliosibiwa na majini. Tukizungumzia majini, majini wako wengi sana na ndio wanasumbua dunia leo. Kuna majini mahaba, kuna majini ya kichawi, yale yanaitwa cheketu, kina subiani, kina makata na wengine. Leo wanasumbua dunia. Wote mashuleni wote wanaanguka, makazini watu hawana amani, katika biashara watu hakuna amani, katika ndoa hakuna amani. Kila nyanja mashetani hawa wameshika kusumbua binadamu. Kwa hiyo kazi ya mafuta na dalili zake, ukijiona wewe una dalili hizi, tumia mafuta haya ya Anofensi. Dalili ya kwanza, kuwa maumivu ya kichwa, kichwa kuuma sana ni moja ya dalili, ikiwa unaweza kupima malaria, typhoid na magonjwa mengine. Na dalili ya pili hii ya kichwa ni dalili muhimu sana. Dalili ya pili, kuwa na hasira. Ukijiona una hasira sana, kila unapofanya biashara na watu, unapokutana na watu, unapozungumza kwenye familia, kwenye jamii, unakuwa unapata hasira kupita maelezo, jua kwamba wewe una kesi ya majini, mashetani yamekuingia. Lakini pia dalili nyingine, kuchukiwa na watu.
Ukijiona unachukiwa na watu sana, jua ni sehemu ya dalili kwamba mimi nina shambulio la jini. Kuzurumiwa ni katika sehemu ya kuwa na shambulio la jini. Kuahidiwa mambo yasiyotimia, kukosa nguvu za kiume. Hapa kwenye nguvu za kiume, naomba niwasisitize wananisikiza kupitia mafuta haya ya Anofence, maarufu mnayaita mafuta ya upako. Lakini naomba nikuambie, mafuta haya chukua, pakaa sehemu zako za siri, usitie maneno yote ya kumkufuru Mungu, ya kishirikina, kuruka mipaka, kuchupa mipaka, kwa sababu mafuta haya yenyewe yana nguvu. Mafuta haya yanapambana na kila aina kiumbe mbaya, shetani katika mwili wa mwanadamu. Ikiwa mtu yote ana kifungo, kifungo viko, tulishawahi kueleza namna ya vifungo. Kuna vifungo mtu kukujua kwa jina, kuna kifungo cha mtu kakuchukulia nguo, kuna kifungo mtu kachukua nyayo yako, kuna kifungo mtu kachukua nywele zako. Vyote hivi mtu anakukufunga usifanikiwe katika maisha yako. Kila unachokishika hakiwi, kila unapokimbilia haliwi. Basi hakikisha unatumia mafuta haya, utapakaa asubuhi na jioni mwili mzima. Chukua kijiko kidogo kwenye maji lita moja, changanya kisha kunywa. Chukua vijiko vitatu kwenye maji lita 5, piga deki. Lakini mafuta haya pia, wewe unayefanya biashara, piga deki eneo lako la biashara, eneo la ofisi yako, maana maofisini pia kuna watu wanachukiwa, kuna watu wanafanyiana hasadi katika maofisi haya, katika shughuli mbalimbali za kijamii, katika utafutaji wa riziki kuna hasadi kila aina. Tumia mafuta haya. Lakini la mwisho niwaambie watu kwamba uchawi upo na wachawi wapo. Wachawi wapo kwa sababu moja. Nimeshawaita wachawi na kuwakamata, wamenieleza mambo mengi sana yanaweza kwamba yakaathiri na kuvuruga maisha yako, ndugu yangu unayenisikiliza hapo. Wako watu walikuwa matajiri wakaporomoka kabisa. Wako watu walikuwa na uwezo sasa hivi wako chini kabisa. Kama nyota zimefungwa ukaporomoka kimaisha, chukua mafuta haya, pakaa mwili mzima, chukua kijiko kidogo kwenye maji lita moja, changanya, kunywa. Lakini pamoja na yote haya, kuna watoto wanaoweseka usiku, wanapata shida, wanasumbuliwa na wachawi, lakini pia wanasumbuliwa na majini. Usipate tabu, chukua mafuta haya, pakaa mwili mzima, chukua kijiko kidogo, kunywa. Kwenye majumba haya watu hawalali, vitu vya ajabu, vitu mtu kama anatafuna, vitu vinapasuka ndani, milango wakati mwingine inafunguka, taa kama zinawashwa, watu kama wanaongea, michanga kama inamwagwa kwenye nyumba. Usipate tabu, chukua vijiko vitatu vya mafuta haya ya Anofence, weka katika maji lita 5, piga deki kwenye nyumba yako, mwaga mwaga kwenye nyumba yako, utaona vitu hivi vinatoweka na kuondoka bila kutoa ushirikina, bila kuchinja kuku, bila kumwaga damu, bila kufanya matukio yote mabaya ambayo yanaweza kumkorofisha Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu unanisikiliza kwa muda huu, mafuta haya, wale ndugu zangu ambao wana ganzi, viungo kuuma, mgongo kupasua, macho kuona hafifu, kwenye macho chukua kidogo, weka katika kope zile, fanya kama unafumba fumba hivi, ndani ya siku 7 angalia mabadiliko, utaona macho unaona vizuri na mambo yataenda vizuri. Kwenye viungo pakaa, kwenye sehemu zinazouma pakaa, mgongoni pakaa, miguuni pakaa, hata wale wanaumwa kichwa mara kwa mara pakaa, pakaa mwili mzima, hakikisha kuondosha madhira unayopitia. Ndugu yangu, uko uchawi unaotiwa kwenye maji, uko uchawi unaotiwa kwenye chakula, lakini pia niwakumbushe na wale ambao wanahangaika ndani ndoa, tendo la ndoa, mume anamchukia, mume anakuchukia, mke anakuchukia bila sababu. Paka mafuta haya mwili mzima, itaondoa nuksi zote sugu, nuksi zilizoshindikana, nuksi ambazo umehangaika kwa waganga, umelala makaburini, umefanyishwa mambo mengi ya kufuru kama yanavyoendelea hivi sasa. Basi mimi naamini utafunguliwa na inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia. Na mafuta haya yenyewe nishakuyaeleza yalivyo. Mafuta haya hapa yalipo tayari yameshaandaliwa na tumekuwekea kwenye chupa hii. Na tumekuwekea kwenye chupa hii. Chupa hii ujazo wake ni mili 100. Chupa imejaa hapa, inatolewa kwa gharama ya shilingi 20,000. Mafuta haya yanatolewa kwa gharama 20,000. Hapa nimefanya kwa sababu kuna watu wana hali ngumu, hali ya maisha kidogo kuna shida. Kwa hiyo mimi nimefanya hivi nafuu kwa sababu kama kanisani kule zamani yanatolewa 150,000 chupa hii hapa, na ndio maana nakuta watumishi wengi leo matajiri kutokana na kazi hii.
Lakini tumekutana na comment nyingi za Wakristo wanasema nyinyi mnauza mafuta bei wakati kanisani kwa Mwamposa anauza 1000. Utofauti iko wapi hapa?
Tofauti naomba niwaeleze. Wale wanaokwenda kununua kule wanauziwa shilingi 500, 1000. Hakuna mafuta ya Anofence yenyewe ukauziwa shilingi 1000. Kawaida anatumia mafuta original. Akija kwa jamii yule bwana ana watu 15,000. Ana uwezo gani wa kugawa mafuta Anofence ambayo yanaingia kwa bei ghali sana? Anachokifanya sasa, watu wanajaza mafuta ya kula.